Naelewa maana ya be prepared. Jiandae kuwa somebody in this world. Jiandae kuwa mama bora, jiandae kuwa kiongozi bora, jiandae kuwa mfano bora katika jamii. Sio tu be prepared, don't just think that I'm be prepared. No. Ni kweli ujiandae kimawazo, kimatendo, kifikra. Kila hatua ambayo Girl Guide anafanya ina maana mbele yake. Kila jambo sio unafanya tu hivi, ile ni saluti, maana yake nini kwenye Girl Guide? Kwa nini tunapeana salamu kwa mkono wa kushoto? Kwa nini yani Girl Guide, ndio maana unaambiwa today is a thinking day. Why thinking day? Kwa sababu kila jambo ambalo Girl Guide analifanya ni la kufikirika. Mmeigiza maigizo muhimu kwa jamii. I really wanted people to be here. Kuona jamii ione hivi ndivyo vinavyofanyika kwenye jamii yetu. Uharibifu wa mazingira umefikia hatua ngumu sana. Tunalalamika hakuna mvua, tunalalamika joto kali, tunalalamika samaki hawapatikani baharini. Malalamiko ni mengi, lakini hatujui chanzo cha haya yote ni uharibifu wa mazingira. Lakini mazingira haya yanaharibiwa na nani? Na jamii, aidha kwa kuelewa au kwa kutoelewa. Waelimishaji wanapita, wanatoa elimu kwa jamii, kata mti panda mti, wanasema miti yenyewe imeoteshwa na Mungu hii, yeye anatulazimisha tu lazima tupande miti. Lakini athari yake ndiyo hii tunayoiona leo, mvua hakuna. Watu wanang'ang'ania kufuga mamilioni ya mifugo, lakini mwisho wa siku ni mmomonyoko wa ardhi. Ng'ombe wale wakipita, mwisho wa siku wanaharibu mazingira yetu. Kwa hiyo watoto hapa mmeati, lakini jamii ambayo sasa elimu inatakiwa iwafikie hawaoni umuhimu wa hili jambo na hawapo. Tumekusanyika sisi wenyewe tu Girl Guide hapa. Kwa hiyo labda kwa nafasi hii niombe jamii, kwa sababu kila nyumba kukiwa na Girl Guide katika hiyo nyumba, mtoto akirudi anaimba ile ngonjera nyumbani wakati baba na mama wanamsikiliza, tutapata idadi kubwa ya watu wanaofikisha ujumbe katika jamii juu ya uharibifu wa mazingira. Girl Guide oye! Lakini wazazi wetu wengi, hasa sisi wa Kiswahili, anakwambia Girl Guide ni uhuni. Mkienda kempu anasema ukae kae vizuri huko, huko ndo wana sijui nini, hawaelewi maana ya Girl Guide. Kwa nafasi hii niwaombe basi wakufunzi, muende mashuleni mkahamasishe, lakini tu tusiende mashuleni, tuende kwenye mikutano ya kijamii tuhamasishe wazazi umuhimu wa kuwaunganisha watoto, kuwaelimisha wajiunge katika vikundi hivi vya Girl Guide, kwa sababu vinamwandaa mtoto kuwa mama bora, kuwa kiongozi bora, lakini kuwa mwanajamii bora, kwa sababu haya anayoyaimba akiwa mtu mzima atayaishi.